Jina langu mimi ni Salim Hamadi Athmani au Othman. Mimi na marehemu ni mama mmoja baba mmoja. Marehemu alikuwa anaitwa Othman Hamadi Othman. Tokeo historia yake kwa kweli sijui vizuri, lakini ninavyojua alikuja akaamshwa nyumbani kwake usiku. Watu waliomwamsha siwajui, lakini alikuwa ni nzima na afya yake, hachechemei, atembea kama kawaida. Nikaja nikapewa taarifa siku ya pili asubuhi kwamba kaka yako kachukuliwa jana. Tukamfuatilia vituoni mwa polisi hayupo. Tukamfuatilia vituo vya polisi vyote, kwa kweli hatukumuona. Lakini tukaambiwa yuko Pujini. Lakini kaja taarifa rasmi kwamba, taarifa ambayo sio rasmi tuliopokea, kwamba kafariki, washafariki hao watu washauliwa. Tukatoka mimi binafsi jana na mvua kichwani nikaenda mpaka Pujini. Nilipofika Pujini JKU kule, nilipofika kule nikaweka hapo utaulizia. Kweli nikaenda pale, nilipofika kuna kijana pale kwenye mlango pale kuniona tu akaja mbio mlangoni. Anaembe anatafuna. Nikamwambia bwana, nakukusudia hapa kuna watu wetu walichukuliwa wa Kiungoni juzi usiku. Kwa hivyo nataka tuwaone. Huwezi kuwaona. Unaona? Kuna ambao uje kesho. Mbona kuna taarifa kwamba watu washafariki? Bwana nakwambia uje kesho bwana. Kaona siwezi kubishana na watu ambao washazoea kuwa na mimi wasije wakanimaliza. Unaona? Nikatoka, nikarudi hapa nilipokuja watoto wa marehemu wananisubiri kuwapa matokeo yalivyo. Nikawaeleza matokeo yanavyokuwa. Kumaliza pale nikakaa muda si mrefu, nikapigiwa simu ni mtoto wake yupo Rashid. Akanipigia, bandogo uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Haraka uje Chake. So daktari, baba ushauliwa na sasa hivi wako hospitali Monchari Chake. Uje. Nikatoka hapa kwa wenzangu tukachukua gari mpaka Chake Chake. Tulipofika kweli kuna vikosi vyote pale vishakuwepo, polisi, JKU na vyombo vingine vya ulinzi. Kwa kweli baada ya kufika pale ikabidi tukajitambulisha kwamba sio ndio yule kijana wangu ndio akaenda akamwambia huyu ndio baba yetu sie. Baada ya baba huyo ashauliwa ni huyu aliyebakia. Sababu tulikuwa tumebakia sie watatu. Kuna mdogo wangu huyu Hasani, huyu hapa. Lakini mkazi wa Unguja, kuna na mie. Tulikuwa tumebakia watu watatu, lakini mmoja ndio ashamuondoa. Basi tukafuatilia pale. Baadaye tukaekwa kikao juu hospitali pale. Kuna unapanda ngazi kufika kule kuna meza ya duara, kuna askari wote wa vyombo vya ulinzi na madaktari. Basi wakatuuliza maswali. Nafahamu, nikamwambia bwana mimi huyu mmoja mtu huyu mzee ni kakaangu, mama mmoja baba mmoja. Basi tumewaita hapa mchukue maiti mkazike. Nikamwambia mimi siwezi kuchukua maiti. Hawa walichukuliwa ni wazima, hawachechemei pahali. Unasikia? Leo mtatupa maiti, hatuwezi kuchukua maiti. Unasikia? Wakafosi pale na mambo si hatuyajui. Wakafosi pale kwa kweli, wakatumia nani hii, mtawakagua maiti. Naona tutawapeleka pale maiti muwakague, mkishawakagua mtaangalia. Tukakubali kwenda kuwaona. Nikaonyesha kwangu mimi kwanza, tukiwa na mtoto wake Rashid. Kwa kweli akafunuliwa, alipofunuliwa nikamwambia alama hii alikuwa hana, na hizi alama hizi, na hapa kichwani walimpiga fimbo hapa. Lakini sitoshe na huku kwenye misuli huku walipiga sana. Nafahamu, nikamwambia hii. Lakini nikamwambia dokta, pindipo utatupitia kinyume dokta, utaeleza taaluma yako ilivyo. Basi inshallah sisi tuampa Mwenyezi Mungu, wewe ndiye atakayekushughulikia. Dokta kwa kweli alishtuka na kauli hiyo. Daktari akanambia bwana, kwa kweli nitatumia bidii yangu yote na hiki ni kipigo. Daktari, popote mimi nitatoa ushahidi kwamba hiki ni kipigo. Lakini kwa sababu hapo wale, lakini sio sababu ambayo ilisababisha kifo chake, lakini alipigwa. Nasikia? Lakini akanivuta tena pembeni, akanambia bwana, popote nitatoa ushahidi. Unafahamu? Basi lakini wakati tuachukuliwa process zile za nini, maiti hafla tukajiona hawapo tena. Washaletwa hapa.
Bwana JKU wale wakaleta watu lori zima waje wachimbe kaburi huko. Walitokea Nsani. Unasikia? Yaani wakasema takuwa saa 5 ya usiku wazikwe. Leo leo. Sasa ndugu waandishi, jambo kwa hulielewi utakwenda tu. Unasikia? Utakwenda tu, lakini kwa kweli utaratibu uliotumika ni huo. Walitulia watu wetu ila hali na mjadala hilo. Waliwaua makusudi. Kwa sababu hiyo tuhuma wanaotuhumu hawajakamata tena kitu chochote. Mtu ana umri, mimi ni kakaangu. Asekaseka kama hivi ninavyotembea mie, kweli huyo haja achukue nani gani? Kwa hiyo ndugu waandishi, hali ni hiyo. Tumedhulumiwa wazi wazi. Waliotudhulumu hatuwajui. Sheikh hawajua sababu ndiye aliyekundanjwa. Kwa hivyo kilio chetu sisi tutalia mpaka kiyama. Ikiwa hatukupata hapa, kesho yaumul kiyama inshallah Mwenyezi Mungu atatupa haki yetu. Lakini hatusamehe, hatusamehe, hatusamehe hata siku moja. Tulikuwa tumebakia mimi na yeye, wenzetu wote washaondoka, washakuwa mbele ya haki. Sasa hivi washatuacha wapweke kabisa hapa. Kwa hivyo sasa tukutaka moja kwa moja, wao walitumia nguvu zao wakamchukua, sababu mtoto wake huyu marehemu ni JKU na yeye. Sasa labda walitumia nafasi hiyo wakachukua wale maiti bila, yani walifika maiti hapa si karibu masaa mawili hatujafika si hapa
Muda gani ule?
usiku.
Kama masaa ngapi hivi?
Na nadhani hapa maiti imesikuwa hapo, lakini waliopokea maiti hapa labda wajua kwenye saa moja au saa moja na nusu, lakini si hapa tuliingia karibu saa 3 hapa si. Na tulipofika hapa ni mtu kazaliwa hapa ule, kuna watu wakamshughulikia, wakamuosha, wakamstiri vizuri na wakaenda wakamzika. Mimi kwa sijiwezi, pressure imenipanda, sioni, sisikii chochote. Lakini kuna ndugu zetu hapa hapa wakajitokeza wakawazika.
Asante.
Miongoni mwao ni mstazi yule.
Mzee, pole.
Asante.
Asante. Wakati mlipokuweko kwenye chumba kile cha ukaguzi pale, tulisikia alikuweko kijana mwingine zaidi hapo.
Naam. Kwa sababu maiti zile zilikuwa mbili, lakini ukiacha huyo tusie tulikuwa mie na mtoto wake Rashidi. Rashidi yuko wapi? Hayupo, kaondoka. Basi tulikuwa na mtoto wake Rashidi.
Huyo mwingine?
Mwingine wako nitawapili hapa. Tumekaa sana hapa tuwasubiria, lakini ikabidi waondoke, lakini bila shaka na wao itakiwa.